Mtazamaji, ikiwa ni saa 5 dakika ni 11 saa zetu za Afrika Mashariki, tupo maskani katika siku ya leo. Na leo kwa kweli ni maskani ambayo ina fursa ya kipekee, maanake tuko na waziri wa utalii mpaka mida ya saa 6. Tumpe nafasi akatekeleza majukumu mengine. Saa 6 hadi saa 7 tutakuwa na waziri wa ardhi Bwana Zakaria Njeru atufahamishe mengi kuhusiana na mpango wa bei za nyumba za bei nafuu. Yote ni kwa sababu ya faida yako wewe mtazamaji. Lakini umeishi Mombasa. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Ni kweli.
Lakini kule Tsavo ni mgeni amekuja, mwenyeji anataabika. Kwa mujibu wa kauli ile ya mwakilishi wadi. Hawaoni faida yoyote kutokana na mbuga ya Tsavo. Unawaambiaje kama waziri?
Kwanza nashukuru sana kwa sababu unajua katika wale wameongea watatu, wawili wameona faida. Mmoja ndiye ana shida tatizo kidogo kwa sababu yeye ni kiongozi. Na unajua vile kiongozi hako ako na kazi nyingi. Na namuelewa yule mwenzangu. Lakini ningependa kusema unaposikiza wale wakiongea, Francis na ule mwenzake wa mambo ya transport, umeweza kusikia ile chain venye utalii unasaidia kazi kwa mama mboga, kazi it's a value chain. Na ndio maana unasikia nikisisitiza 9% inasaidika kutoka hapa. Kwa hivyo ningependa kusema kwa ndugu yangu majority leader, ni kweli katika ile sehemu ya Taita Taveta County 60% iko katika ile mbuga la Tsavo. Na nimeanzia kwa kusema tunayo mikakati ambayo tunaangalia. Lakini anaponiuliza ati niweke fence ya umeme kwa saa hizi, Mheshimiwa Majority Leader, yeye ni kiongozi yuko katika county. Anajua bajeti inafanywa saa ngapi. Mimi nimekuwa pale miezi 8. Ndio tuko katika kipindi cha kuhakikisha bajeti tumeliweka ya mwaka ujao, ambao itakuwa ni bajeti ya kwanza yangu. Ile bajeti natumia pale niliipata, na kama haikuwa na huo mkakati siwezi ibandika juu. Nimejaribu na nimeweza kuongea na hao ndugu zetu, kama vile uliposikia nikianzia collaboration. Tumeweza kutuma na tuka license NGOs kufanya kazi kule katika sehemu fulani. Na juzi, hata si kitambo sana, nilipoingia immediately niliweza kushirikana na IFPO, ambao ni shirika ambalo tumelipa kuangalia mambo ya welfare. Na tumeweza kwenda katika ile county, wakapeana 20 motorbikes, wakapeana 5 Land Cruisers pale gavana akiwa. Bado nashirikiana na mashirika pia, niangalie maji imepatikana, niangalie pia nimepeleka hata darasa moja mbili pale. Na amesikia nikisema katika ile bajeti yangu, hiyo ndio mambo naangalia. Ule mkakati na uweka sahizi ni framework ya kuangalia hawa watu watasaidika namna gani. Maanake walitoa mashamba zao na huoni ile faida. Hata ndio maana unasikia akisema tuchukue, lakini hilo singekubali kwa kiongozi.
Naam.
Manake mimi pale county pia nimekuwa, lakini kwa kiongozi hawezi sema tuchukue. Anasikia faida iko kwa mama mboga, anasikia faida iko kwa transport, pia anasikia faida itakuja kwa wale watu waanze kupata carbon credit. Mbali na hao wanyama kuwa pale, ile miti yao iko pale, ile nyasi yao iko pale, iwapee faida. Hivi karibuni tuanzisha mfumo wa kuangalia kama kiangazi imekuja, tunaweza panda nyasi, na wale ndio wakulima watapanda nyasi. Wakati mvua ni kidogo, haiwezi kuza mahindi, wanapanda nyasi wanatuuzia. Manake sitaki kuona tukinunua nyasi wakati wa kiangazi kutoka Tanzania. Tukiwa na wakulima wetu, nyasi inahitaji mvua kidogo na tunaweza ilima wakati mahindi haifanyi. Kwa hivyo lazima tuangalie maendeleo tuikuse, na pia turathi zetu tusikuse.
Semi kitu kauli nzito kabisa. Anasema lazima tuangalie kote kote, sawia shakumsima tusi na mama hawezi.
Pia amesema mambo ya airstrip lazima nimsaidie, kwa sababu amesema pia niangalie, nataka kumhakikishia pia nitaangalia. Na hivi sasa ministry, wizara yangu ilitoa fedha mwanzoni pale, ikaenda pale kunaitwa Diani Beach, hiyo airstrip tumeitolea milioni karibu 100 ili isaidike.
Naam. Tutaenda pwani. Twende pwani, twende kwetu baada ya muda usio kwa mrefu. Tuanze na Mombasa. Francis Mtalaki, wakazi wa Mombasa wanasemaje kuhusiana na swala zima la utalii hapa nchini Kenya?
Ndiyo taswira kamili katika fuo za bahari pwani ya Kenya. Idadi ndogo ya watalii na hata hoteli nyingi kwa sasa, watalii bado ni wachache ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kulingana na wadau katika sekta ya utalii, athari za janga la COVID-19 bado zipo, uchumi kudorora nchini na duniani kote Ila serikali inapaswa kuweka mikakati kabambe kuhakikisha sekta hii ambayo ndicho kitega uchumi kikuu pwani kimenawiri tena na kufufua matumaini ya wengi, sio pwani tu bali hata sehemu zingine nchini.
So she can pick 3 or 4 maximum. We can perfect our beach tourism, perfect our wildlife tourism, the game parks and game reserves, perfect our adventure and cultural tourism. If she can narrow down on these 4 and make sure that they are perfected, I can tell you this 2 million tourists that has been very elusive will be a thing of the past.
Baadhi ya mikakati hiyo ni kuruhusiwa kwa ndege zaidi za moja kwa moja kutua katika uwanja wa kimataifa wa Moi, kaunti ya Mombasa, wakidai kuwa kuna zaidi ya kampuni za ndege 4 ambazo zimetuma maombi ya kutua Mombasa moja kwa moja, ila hadi sasa serikali imesalia kimya kuhusiana na hatua hiyo.
We have one major challenge, that is the no possibility of foreign airlines to arrive in Mombasa and also Nairobi. We absolutely need an open sky policy to allow any airline that wants to fly into Mombasa or into Nairobi and to have as many flights as they want to be allowed to fly into Kenyan airports.
Wanasema endapo hilo litafanyika, watalii wataongezeka pwani, kazi zaidi zitapatikana na kuwa Kenya inapata ushindani mkali kutoka kwa Tanzania, hasa mji wa Zanzibar, huku watalii wengi wakipata kibarua cha kusafiri hadi Nairobi badala ya kutua Mombasa moja kwa moja. Na je, wangetaka waziri afanye nini ili kuboresha zaidi sekta ya utalii na hasa ule wa ndani kwa ndani?
She just needs to work very closely with the county governments on the coast and make sure that there is legislation that protects and ensures that the beach is safe, secure, and clean for all tourists, whether domestic or international. When you look at adventure, she needs to do an audit and see to it that the counties that hold very great adventure products, yet there is no infrastructure ready. She can also partner with county governments and make sure that the infrastructure is done.
What would be nice is the expansion of Malindi Airport to become international, because then we will be able to do even a stronger marketing. Infrastructures and airports for a tourist town like this, or let's say tourist towns at the coast, are a main priority and are vital for the well-being of all the people living here.
Muundo msingi katika baadhi ya kaunti ni changamoto. Sasa wadau hao wamependekeza serikali kuu na serikali za kaunti kufanya kazi kwa karibu ili kufufua baadhi ya sehemu ambazo bado zinahitaji barabara bora na kuunda sheria za kupiga jeki utalii. Kwa sasa wadau hao wanataraji msimu wa Julai utakapowadia, serikali itaiuza Kenya ili kuongeza idadi ya watalii na kufufua uchumi pwani. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
There has been constant need to create new products that would set us as a competitive destination globally. Now, devolution created 47 counties, and these counties provided an opportunity for product development in tourism, and this has been supported by the individual county functions under the Ministry of Trade and Tourism at county level. Now, my question to the ministry is, how does it intend to capitalize on this opportunity by supporting the counties in developing their unique products, whether these are man-made or natural? Is there a vehicle that the ministry is looking to put together that can help the counties put these products or create these products in order for us to, as they contribute directly to the overall attractions that the destination has to offer?
Sisi kama wakaaji wa Diani na investors, wawekezaji wa pande ya Diani, masuala tunao tungetaka uchangie kidogo ni kuhusu zile mikakati waziri, wizara yako itaweka katika kuregulate especially vitengo vipya vya utalii, kwa lugha ya mtaani siku hizi zinaitwa Airbnbs, kwa sababu there are new players in the industry, and the formation, what we're asking is the regulation, what steps to regulate the same, in that we create a level playing field between the big hotels and also the individual Airbnbs that are beating up. Mostly we call them investors because they're spending their resources in putting up these tourist facilities that now are coming to compete as a destination in line with our other hotels.
Katika kaunti ya Nyeri kuna maeneo ambayo ni vivutio vya utalii, na hii leo tumeweza kutembea katika pango moja, pango la Kariba katika eneo bunge la Mathira, na tumeweza kuzungumza na afisa mmoja wa kaunti hapo awali kutueleza kuhusu eneo hili na maeneo mengine katika kaunti hii ya Nyeri.
This county played a very great role in terms of the struggle for freedom. And we have so many landmarks in Nyeri County which are mainly associated with this struggle. Where we are right now, we are between Mount Kenya and the Aberdares, as you can see, where most of this struggle took place. And therefore, we have quite a number of these landmarks. Among them are the caves. We have the Mau Mau caves, which were well concealed for these freedom fighters when they were fighting. And some of them also were shrines where they used also to take to do their prayers. So right now, we are standing at the entrance of one of the caves. This is Kariba Cave in Gaine location, Mathira West. It's about 17 kilometers from Nyeri County. And this is where General Kariba launched his freedom fighter struggle. It's about 25 square feet. And we had it, it's very interesting that it was partitioned. There was a section for players, there was a section for the bedroom, for the kitchen. You are going to see that. Currently, the local people, as you can see, Martin is one of them, whom we have held here at the site, tells us that this place is still being used for as a prayer center. We are also planning to particularly map and document the shrines. Among them are the Naro Moru caves in Naro Moru. Others are Wamagana. That one we have not mapped, but we have mapped a lot of others, like the Dedan Kimathi Post Office in the Aberdares, and among other caves that are also found within the Aberdares. We have also mapped the Nyeri Native Court, which is also a heritage site, which was used as an African court. We have the Mau Mau flag site, where if you listen to these old men through the documentary that we are talking about on the YouTube, you hear them speaking about this struggle. Very, very much, they are quite emotional. The fact that this is where Kenyatta called them and asked them, are you ready so that we take up arms and start go to the forest? And they all said yes. In fact, they say it in Kikuyu, that nĩngũnyita bunda na inyuĩ mũnyite, something like that. And they all said yes. And it is the same place on 16th December 1964 that they returned the arms. So we call upon you to come because we are also an agricultural county and very hospitable people. We are among the most hospitable.
Na labda kuna mtu anajiuliza kuna malipo?
Yes, of course. Like we have entry fees in the Mount Kenya and also Aberdares.
Kumbuka kaunti ya Nyeri ilikuwa ni kaunti ama eneo moja ambapo kulikuwa na vita vingi ama vita vilichacha vya kukomboa nchi hii ya Kenya. Narejesha kwako studio kutoka kaunti hii ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Naam, nafikiri tumeweza kupata maoni mseto kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini tutaanza na kule Pwani kabla tuje kwa alipo Martin Munene kuzungumza naye kuhusiana na yale mambo ambayo yanafanyika pale. Lakini kuna swala moja ambalo limejitokeza wazi ambalo linaweza kukusaidia pakubwa zaidi. Na niliona wakati fulani Katibu Ummi Bashir na wengine wakiwa katika uwanja wa Mombasa pale uwanja wa ndege. Hili swala la kuhakikisha kwamba uwanja wa ndege unakuwa kimataifa na kupata ndege za moja kwa moja kutoka mataifa mengi Ni wimbo umekuwa ukiimbwa kwa miaka mingi, labda pengine hatujui kwamba ni bajeti imeweza kupiga chenga. Nini ambacho waziri waweza fanya kuhakikisha kwamba Mombasa na isitoshe pia Diani ambayo ndio mojawapo ya bichi inayoongoza duniani katika orodha ya 5 ipo hapo ndani, inakusaidia kuweza kuuza utalii nchini Kenya?
Asante sana kwa hilo swali. Ningependa kulijibu na kama vile unajua mambo ya uwanja, mambo iko katika Ministry of Transport, lakini sisi kama serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto tumeamua kufanya kazi kwa pamoja na tumesema tutakuwa tukishirikiana kwa sababu unapoangalia utalii hauwezi kusimama peke yake. Utahitaji transport, utahitaji maji, utahitaji kila mtu around, hata immigration for security, kwa sababu security iko katika Ministry of Interior, lakini tutahitaji immigration pale, security ya watalii wetu, tutahitaji county pale. Na ningependa kukubaliana nao kabisa ya kwamba tumekuwa katika msimu wa hii maneno ya direct flight, na ningependa kupongeza pia waziri wetu wa mambo ya transport Murkomen, kwa sababu nimeona amejaribu, na mimi I share the reports with him. Mahali tulianzia sisi, ule uwanja ulikuwa umefungwa kabisa. Kwa sasa hivi tumeweza kufungulia ndege karibu 4 zinaenda pale direct. Uliniona mimi wakati nililaunch hata KQ direct Dubai flight from Mombasa. Uliona juzi Lufthansa, uliona zingine tumefungulia kidogo kidogo, na hata juzi aliweza kunieleza kuna ingine amefungulia, ni vile siwezi kuikumbuka vizuri.
No.
Kwa hivyo anaendelea akifungua, na huu ni mchakato ninajua ameuchukulia. Na najua rais wa nchi hii pia ameuchukulia, kwa sababu najua mikutano mbili imefanyika kuhusu huu mchakato, na najua ile mpango tuko nao ni ya kufungua, lakini huo ni mpango tutakao ulete, na najua waziri mwenzangu akija hapa atauzungumzia kwa urefu, lakini jambo nimeisikia tu nikipita kwa barabara ni kwamba uwanja wa Malindi huwa naozungumzia hivi karibuni huko katika mipango ya kuangalia vile utaweza kupanuka ili uweze kutumika international. Kwa hivyo najua ako na mipango mizuri sana na tunashirikiana pamoja.
Naam. Naam, waziri, nitakuuliza swali moja. Diani iko katika vinywa vya watu duniani, licha ya kwamba miundo msingi yake sio ya kuridhisha, kwa sababu ukiangalia barabara bado haijapanuliwa, japo nyumba zilivunjwa, tunasubiri inaendelea mpaka pale Dongo Kundu. Ukiangalia pale ambapo ndege zinatua, nafikiri mlienda mkawa na mazungumzo kwamba ardhi ipatikane iweze. Ikiwa ni eneo ambalo tayari limekubalika na linavutia watu wengi, lakini hali yake si nzuri, hauoni kwamba hali ikiwa nzuri zaidi basi litakubalika mara 100?
Ndio kabisa. Diani kwanza
Na mnafanyaje kuhakikisha kwamba mna take advantage, kwa sababu sasa hivi hali si shwari, watu wanakuja kwa wingi. Je, mkiiboresha?
watakuja kwa wingi. Na kwanza niwaletee Wakenya walifahamu jambo moja. Sisi tuliitikia ugatuzi na lazima tuelewane, kwa sababu utalii ni kati ya zile wizara zimegawanyika katika county na pia national government. Lazima tukubaliane pale. Kuna zile kasi za county, kuna zile kasi za national government. Na ndio maana unaona tunashirikiana, mimi na magavana tuko bamba kwa bamba, tunashirikiana na tumeanza mikakati. Lakini pale Diani pia tumeanzisha, manake ule uwanja kwanza tuliuweka pesa. Sisi kama Wizara ya Utalii tumeweka zaidi ya milioni 1 pale, milioni 100, si milioni 1, milioni 100 tumeziweka pale, and to be precise 173 million for that airstrip, kwa sababu tuliuliza watu wapanue na pia tuitengeneze, na hiyo kasi kandarasi inaendelea sasa hivi. Na hata uliona waziri wangu PS wangu Umi akitembea pale akiwa na PS wengine kuangalia hiyo maneno.
Naam.
Hata mimi nilikuwa niende, lakini kidogo nikashikika na ile Ronald Ngala iko kule upande wa Kilifi.
Nataka nikupe akiba waziri, kwamba kwa habari ambazo sijui kama unazifahamu kwamba ni za uhakika ama sio uhakika, kwamba zipo international airlines kama 4 ambazo zimeomba kuja moja kwa moja hadi Mombasa, lakini hadi kufikia sasa hazijapata jibu la kuridhisha. Umeelewa? Na wadau wake ndio wanaozungumza na sisi hapa kwamba je, muulize waziri anajua kwamba zipo hizo 4 zinataka kuja moja kwa moja Mombasa, na kama zimezuiliwa wajue shida iko wapi.
Mimi najua ziko 4 zimeuliza, na nimejuaje? Kwa sababu wengi wanapitia kwangu.
Naam.
KLM wamepitia kwangu, Emirates wamepitia, Lufthansa wamekuja, wanapitia kwangu kwa sababu wanaelewa utalii na transport wako pamoja.
Na wakati wanapitia kwangu, tuna kile kikao pia cha ministerial, tunakaa na Murkomen tunaongea. Na hivyo ndio unasikia pia tumefungulia zingine. Na tunafungua polepole jamani. Lazima waelewe kila nchi iko na sheria yake. Lazima tufungue polepole pia kulingana na sheria zenye zimewekwa, kulingana vile minister anaona na vile rais anaona. Kwa hivyo huo ni mchakato ambao nimesema tayari unaongelewa.
Kwa hiyo unawaambia wasubiri.
Mimi nasema tayari unaongelelewa. Na hivi nilikuwa nimesema mbeleni ya kwamba kuna moja hata imefunguliwa. Nafikiri mwezi uliopita. Ni vile sijashika jina, ningekueleza hapa hapa ilifunguliwa. Kwa sababu minister mwenyewe hata alininongonezea akaniambia nimekufungulia ingine moja. Sasa nasema hii tumeanzisha, na wakumbuke sisi ni serikali mpya jamani.
Shikilia.
Tukuja juzi tumfungulia karibu 5.
Shikilia, shikilia. Waziri anasema tuwape muda, hatua baada ya hatua. Mtazamaji, tukirudi itakuwa tunakwenda katika mkondo wetu wa lala salama na waziri. Nafurahi sana, wakati mwingine nitakualika tena tuyazungumze mengi, lakini kabla tuhakikishe tumemaliza mahojiano, lazima tujue kuhusiana na wale maskauti ambao walikuwa wameandikwa kazi, ndugu zetu, na wanasema kwamba sasa hivi hawana kazi. Atatuambia, je, tuambie waziri atatusaidia vipi? Tutarudi kuyazungumza mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.